Karibu Tuzo Online.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa Dubai salama. Tunashukuru pia viongozi kwa kuweza kutuangalia katika hii distance iliyokuwepo ya mapumziko kuweza kutufikisha hapa kambini, na imani kwamba kempu ni nzuri na tumefika mahali sahihi, kwa sababu tunaona kabisa facilities zote zinaturuhusu kufanya mazoezi kwa nguvu na kwa bidii. Kwa sisi wachezaji tuko vizuri na tumeanza mazoezi tangu jana. Tunaendelea vizuri na mwalimu anazidi kutupa madini yake ambayo yatatusaidia katika ligi na mashindano ya kimataifa.
Unadhani kambi hii ina tija kiasi gani ukizingatia tupo katikati ya mashindano?
Mimi binafsi naweza kusema ni nzuri kwa sababu ina mambo mawili. Moja, imekuja kutuweka pamoja sisi kama wachezaji, kwa sababu kulikuwa na makundi mawili, lingine lilienda katika mapinduzi na wengine wachezaji wakapewa mapumziko, lakini sasa hivi tumerudi kwa kitu kimoja. Na cha pili ambacho ni kikubwa zaidi, tumekuwa karibu sana na mwalimu kuweza kujua mwalimu anahitaji nini, na ndo faida kubwa ya kampu hii, kwa sababu imetujumuisha pamoja na mwalimu, na mwalimu atajua kila mchezaji ana tabia gani, anahitaji nini na nini aweze kumsaidia.
Ndani ya siku mbili hizi ambazo tumefanya mazoezi hapa Dubai, hali unaionaje ukiwa kama senior kwenye timu?
Kwangu mimi katika hizi siku mbili nimeziona mazoezi yako ina intensity ya juu sana, na kila mchezaji anajitolea, na mwalimu kuna vitu ameelezea kama malengo yake. Nadhani wachezaji tunavifanyia kazi, na mwalimu jana aliweza kutuambia kwamba ni nafasi yake ya kwanza kufanya mazoezi na sisi, lakini kuna vitu vizuri ameviona, kwa hiyo anataka kutusaidia tuweze kuwa wazuri zaidi.
Amekuwa na vikao na wachezaji baadhi baadhi, wao wakiwemo. Nini hasa mwalimu amekuwa akiwaambia?
Lengo lake kubwa amesema yeye amekuja katika klabu ya Simba. Anaamini Simba ni timu kubwa na timu yenye malengo. Kwa hiyo amekuja hapa kuweza kushirikiana na sisi kuweza kufikisha malengo ya timu. Na kikubwa ambacho yeye alichokuwa nacho, yeye anasema amekuja kushinda. Kwa hiyo tunajiandaa kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo ukiangalia malengo ya mwalimu yako hivyo, sisi kama wachezaji natupa changamoto kuweza kufanikisha hiyo ambalo mwalimu amelisema, na sisi kama sisi wachezaji tunajiandaa kwa ajili ya kuweza kushinda kila mchezo na kila mchezo uliokuwa katika kila mashindano.
Ni kwa kiasi gani wachezaji mnamsaidia mwalimu ama benchi la ufundi kutimiza malengo yake binafsi, malengo yenu wachezaji na malengo ya taasisi kwa ujumla?
Sisi kama wachezaji, unajua tunapoanza msimu, kila msimu tunakuwa na mafanikio ambayo tunajiwekea. Kwa hiyo na imani kwamba mwalimu amekuja ni mpya, lakini kuna changamoto fulani ametupa na malengo yake ambayo amekuja nayo ametupatia huku alipopita ameweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi hapa tulipokuja, alipokuja kwetu ametuelezea, ameeleza mafanikio ya klabu na malengo ya klabu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pamoja na yeye pamoja na benchi la ufundi wote kwa pamoja tunashirikiana ili kuweza kutimiza malengo.